Yanga wamenifuata wanataka saini yangu, bado sijafanya maamuzi sahihi. Ni maneno ya Elia Mpanzu ambaye ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo klabu ya Simba na klabu ya Yanga wameweza kuingia kwenye vita ya kung'ang'ania saini ya kumpata mchezaji huyo anatokea kunako klabu ya AS Vita ya DRC Congo. Kwa mjibu wa Elia Mpanzu anasema ni kweli Yanga wamenifuata wakati naendelea na mazungumzo na klabu ya Simba, lakini bado sijaamua maamuzi ya mwisho wapi pa kwenda. Timu zote zimenitafuta, lakini muda wa usajili bado, hivyo nina muda wa kutosha wa kufanya maamuzi. Aliweza kuzungumza Elia Mpanzu kupitia Africa Foot, ambapo aliweza kuweka wazi kwamba sio klabu tu ya Simba ambayo imekuwa ikiwinda sahihi ya mchezaji huyo ili aweze kutumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Basi anadai kwamba hata klabu ya Yanga wameweza kumfuata ili aweze kupata saini yake, lakini kwa mjibu wa Mpanzu anadai kwamba yeye wakati anafanya mazungumzo na klabu ya Simba, Yanga nao waliingilia kati wakataka kupata sahihi yake ili aweze kutumikia klabu hiyo ya mitaa ya Twiga na Jangwani. Lakini kwa maelezo yake Mpanzu anasema kwamba timu zote zilizomfuata, lakini kwa kuwa bado usajili haujafika, basi ana muda mwafaka wa kuweza kulijadili hilo na kufanyia maamuzi sahihi na sio kwa kukurupuka, kwa kuwa usajili bado. Kwa mjibu wa Mpanzu anasema ni kweli Yanga wamenifuata wakati naendelea na mazungumzo na klabu ya Simba, lakini bado sijaamua maamuzi ya mwisho wapi na kwenda. Klabu ya Simba ndio ilikuwa ya kwanza kuweza kutaka saini ya mchezaji huyo Elia Mpanzu kutokea AS Vita, klabu ya kutoka DRC Congo. Lakini kwa mjibu wa rais wa klabu hiyo ya AS Vita anadai kwamba mchezaji huyu anataka kulipa milioni 13, hivyo yeye hawezi kumlipa. Kama kuna klabu yoyote ambayo inamhitaji mchezaji huyo basi iweze kumchukua, kwa kuwa yeye kiasi cha pesa ambacho amekitamka basi ni kikubwa, hawezi kumlipa. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu.